Unatazama HVT Channel.
Mstari ule wa 5 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nitarudia. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Ningependa kama uko nyuma kuna kiti chako mbele, sogea mbele. Sogea mbele ili waone. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini leo tunajifunza hili neno? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini leo tunajifunza hili neno? Biblia inatuambia Bwana akaona ya kwamba mawazo ya mwanadamu, yaani yeye kila siku itapo leo ni mabaya tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mawazo ya mwanadamu kila siku ni mabaya Sasa mtu anaweza kusema mawazo mabaya vipi?
Mabaya tu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Sasa ungejua jirani yako anachokiwaza, kwamba hujajua tu jana yenyewe nimelala njaa, mimi nitakuwaje tajiri? Sasa ndo hayo mawazo mabaya ambayo Mungu anasema mwanadamu siku zote mawazo yake, yani yeye mawazo yake ni mabaya tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ajiwazii mema. Jambo jema mpaka lidhihirike katika damu na nyama linaanzia wapi? Moyoni.
Moyoni.
Moyo ukijikubali na hata watu watafanyaje? Watakukubali.
Watakukubali.
Ila moyo ukijikataa na hata watu watafanyaje?
Watakukataa.
Wewe angalia taila au mwenda wazimu mwenyewe kajikataa kaenda jalalani, na hata watu nao wafanyaje?
Wanamkataa.
Wanamkataa. Angechanganyikiwa alafu angejiweka kama vile hajachanganyikiwa, angekaa na watu, angeona kama watu wangemkubali. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amefanyaje?
Amejikataa.
Amejiona mimi ni wa jalalani. Kwa hata watu nao wanamtenga, maana yule nini wa jalalani.
Jalalani.
Ukitaka ufanikiwe kuwa mtu fulani, anza kwanza kujiweka kuwa mtu fulani. Miaka miwili hapa nilipo, nilikuwa na mchungaji mmoja. Nilikuwa na tabia moja nikichomekea, yani nilikuwa nikishiba ubwabwa na maharage wana shida mtaani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa napandisha suruali namna hii. Natia suruali mpaka hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu nikitembea na kitambi namna hii. Yaani kibiongo kimeota kabisa. Ukiniangalia na shilingi ngapi mfukoni huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini niko hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani?
Amen.
Muonekano ambao niliojiweka, nilijiweka nifanane na hao ambao wanajitapa leo hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ukitaka ufanikiwe, kwanza anza wapi? Moyoni mwako. Je, moyo wako unatamani kuwa nani? Moyo wako unatamani kufikia malengo gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Je, unatamani kufikia malengo gani? Unatamani kuwa nani wewe? Kuna mtu ananielewa hapo?
Amina.
Ili ukitaka ufikie kuwa mtu fulani lazima uanze kujiweka kama mtu. Wangapi wanafanya biashara? Je, umeshaanza kujiweka kama mfanyabiashara mkubwa? Au ndio umejiweka kama mfanyabiashara wa vigondi? Unavijua vigondi? Yaani kuna mtu anatamani kumiliki hoteli kubwa, alafu mwenyewe alivyojiweka kama mfanyabiashara wa vigondi. Nani anavijua vigondi hapo? Maana msemo nimeukuta Morogoro. Ni vigondi vimekaa hivi. Kwa hata mwenyewe akikaa na akitembea anatembea kama kigondi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unatamani kufanya biashara ya kuku wazima wazima, hebu tembea nawe kama mzima mzima.
Mzima.
Usitembee kama kigondi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatamani kuwa mtu mkubwa katika dunia, kwanza anza kutengeneza misingi leo hii. Unatamani kuishi maisha ambayo kila mmoja atakuheshimu, Basi hata leo hii ukilala njaa, jitahidi jirani yako asijue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani maisha yako unayoishi ndani mwako ni bora usiwe na jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bora usiwe na
Amen. Jirani.
shoga yangu. Akwambii kwamba njoo ule, pole shoga yangu, ukitoka unaitwa mnuno mpya siku hizi. Mtu amekung'ongelea mbali huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake toka zako. Ukitamani kuwa mtu fulani, lazima kwanza uanze kujenga misingi kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitamani kufikia level fulani, lazima uanze kujenga misingi kuanzia leo. Je, natamani mimi niwe na jina na jina langu likuwe sana. Je, unaanza kujifananisha na hilo? Nilishai kuambia siku moja, mimi siku moja nilikuwa nipo nyumbani tu, sipo kanisani, nikataka niende dukani, sio huku lakini Dar es Salaam. Pensi moja iko hapa, pensi moja iko hapa. Yaani zimekatwa sijui na nilikata na kiwembe zile pensi. Asa ile pensi nilikuwa naoshaosha tu magari pale nyumbani mahali nilipokuwa naishi. Sasa wakati natoka ghafla nenda dukani napiga mluzi wangu mwenyewe. Nakumbuka ilikuwa cha kutumaini sina. Nimefika pale bwana, napiga hatua. Kumbe siku hiyo kuna mshirika ambaye anakaa mbali sana na Yesu alikuwa anapita mtaani kwetu ajui ninapokaa. Kaja dukani. Dukani kama ninapokaa na kuna frame mbele. Ile natokeza na mkuta, yaani bahati nzuri ilikuwa amegeukia kule. Nilirudi ndani mbio. Sasa Roho Mtakatifu ananiambia unakimbia nini? Kaambia Mungu, mshirika wangu anione hivi na mguu mmoja juu, mguu mmoja chini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi kweli Mungu mimi mshirika ananiambia wewe si ndio umejiweka? Ina maana kanisani ufanane na kanisani, nyumbani ufanani na kanisani. Kwa nini unakuwa hivyo? Toka siku hiyo mpaka leo. Huwezi kukuta nimetoka na penzi naenda dukani. Haleluya.
Amen.
Mungu alinifundisha haijalishi upo nyumbani, haijalishi upo wapi, fanana na jina lako lilivyo. Na haijalishi ukoo wako unaitwa ni ukoo wa kina masikini. Nakwambia neno moja, wewe sio masikini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema nakataa umasikini katika jina la Yesu.
Nakataa
Katika jina la Yesu.
Haijalishi jina lenu nyewe la ukoo. Kuna mtu mmoja nakumbuka ilikuwa siku moja tunagaiwa vyeti vya mambo fulani ya masemina fulani za kitumishi. Yule nani akafika mahali kasoma cheti, kafika pale kasoma, yule jamaa alikuwa anaitwa Danieli utakufa lini? Yaani ukoo unaitwa utakufa. Hata kafika mahali kasema huyu mtu amekosea kuandika cheti au? Sasa ubaya sasa majina yalivyopangana, yaani Danieli utakufa lini? Ukoo utakufa lini? Yaani baba anaitwa jamaa. Danieli jamaa utakufa lini? Sasa jamaa akawa anasoma kile cheti, ilikuwa ni maeneo ya Kionda hapo. Yaani kila akirudia kakiweka pembeni, kajua hata atafanyaje, umekosea. Sasa baadaye mtu mmoja, jamani, nani aliyekosa cheti? Kanyosha. Unaitwa nani? Danieli jamaa utakufa lini? Wale watu walicheka. Sasa pale jamaa mmoja akasema sasa inabidi tuanze hapa kupakwa kutindua majina. Nikashangaa karibia watumishi wote wana majina mabaya. Yaani wote. Nikisema sasa Mungu sisi umetuchaguaje kwa majina haya tulikuwa nayo? Japo wengine wanaitwa fulani nyundo, fulani jembe. Unajua kusikia kuna ukoo kina jembe? Wapo. Sasa sijui maana hizo zina maana gani? Si wewe tukaoga ni wakulimiwa tu kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kuna majina mengine yana maana, lakini Yesu haangalii hilo jina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, future yako wewe unatamani kuwa nani? Biblia inatuambia mawazo ya mwanadamu. Mungu anasema mawazo ya mwanadamu kila siku ni ya kujiwazia mabaya tu kwenye ufahamu wake. Yeye mwenyewe anajiwazia kushindwa tu kila siku kwenye moyo wake. Yaani kila siku tu kila, yaani mimi wa kufanikiwa nitakuwa mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Nilikutana na kiwete mmoja nikamwambia, hivi kwa mfano Mungu akishuka leo nataka kufanya nini? Kaniambia mimi aninyime vyovyote, anipe miguu tu. Nitakuwa tajiri zaidi ya Bakhresa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nikamwambia kama yaani sisi wenyewe wenye miguu sisi hatujui kuitumia, bado tunamnungunikia Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kuna mtu leo hii, yaani hata miguu, kuna bora hata awe na miguu. Ana miaka, nilikutana na mtu mmoja ana miaka 50, viguu hivi kama mtoto mdogo yule pale, tena yule pale viguu vyake vikubwa. Lakini kuna mwanadamu ambaye anatembea na ana umbo na mzuri, kimwambia Yesu anakupenda, wakupendwa nitakuwa mimi. Nisipendwe na mabwana mtaani, Yesu huyo ananijua mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waga napenda sana kuwachokoza wadada mtaani. Niwaangalie akili zao zimeoza au zimeshapona. Mambo kwa Yesu unamjua? Simjui. Yesu anakupenda, wakupenda nitakuwa mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amekwambia, umemwambia mambo
Kwa Yesu
Yesu.
alafu unamwambia Yesu anakupenda, anakwambia wakupendwa.
Nitakuwa mimi.
itakuwa mimi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukimwambia okoka anakwambia nawahi wapi? Kuna watu leo wamepoteza ramani ya maisha yao. Kwa sababu gani? Wakati wako ujana, akiambia olewe anakwambia ninawahi. Nawahi?
Wapi?
Bwana, hebu tulia upate mume uolewe. Niolewe nawahi wapi? Hapo ana nini? Ana kitumbo. Kaza, bwana olewa, niolewe nawahi wapi? Cha pili. Bwana olewa, niolewe nawahi wapi? Cha tatu. Anasema niolewe nawahi? Eti maisha ya ndoa ya utumwa, kwani kubeba huko sio utumwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu, ndio maana Mungu anasema mawazo ya mwanadamu kila siku anajiwazia mabaya.
Mabaya.
Sasa yule mtu akishafika miaka 40, ndugu yangu, 38 inaenda 40, 35, 36, 7 inaenda 40. Ndugu yangu, kila kanisa la kilokole utamuona. Wanataka kuolewa kwa wapi? Oi, kumbe mtumishi upo huko. Kaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wanaotaka kuolewa shangana geuka mlangoni. Kumbe madhabahu ipo huko mbio. Wakati kipindi kile neema Mungu alifungulia kwake ya kuolewa, alisema nawahi
Wapi?
Leo hii kanisani watu tunapata shida, watumishi. Mtu anakuja kanisani aolewi, mtumishi hajui kuomba. Wakati yeye mwenyewe alichezea nini? Neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kuna vitu katika huu ulimwengu, kosa moja katika maisha linagharimu miaka zaidi ya 100. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Linagharimu zaidi ya miaka 100.
100.
Nataka nikwambie neno moja siku ya leo. Nataka nikutamkie neno moja siku ya leo. Ya kwamba Mungu anapoachilia nafasi itumie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haijalishi uliwahi kuchezea nafasi, lakini Mungu leo anataka arejeshe nafasi kwa upya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anataka kurudishie nafasi kwa upya.
Amen.
Kuna mwingine anaambiwa, aisee, wewe mbona umri unaenda hutaki kuzaa? Niolewe mimi nikazae nikazeeke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ukitaka kujua makanisani, sema jamani wanaotaka kuolewa. Ya. Hapo hata ukisema jamani ni Mungu anasema kesho wanaume wanapatikana, toeni milioni 2, watu watatoa. Wakati kipindi kile wanaume wanakuja bure bure. Hivi unanionaje mimi? Wakuolewa nitakuwa mimi? Mimi natakiwa niolewe na mwanaume mwenye V8, mwenye Prado. Wewe kapuku utanipa nini wewe? Leo hii anatamani hata au makapuku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Mawazo ya mwanadamu kila siku anajiwazia mabaya. Na ndio maana leo Mungu anasema mawazo ya mwanadamu yenyewe ni ya kujiwazia mabaya kila siku itapo leo.
Amen.
Hebu toka kwenye hayo mawazo mabaya leo. Hama kwenye hayo mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ondoka leo kwenye mawazo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili Mungu akuinue, toka leo kwenye hayo mawazo mabaya. Acha kujiwazia kushindwa. Sione kwamba umechelewa kwa ajili ya mtoto. Mungu anaachilia mapacha dabo dabo. Haleluya.
Amen.
Usione kwamba shetani anataka kuiba watoto wako, sio kwamba anaiba. Haleluya.
Kesha.
Hutanipelekesha.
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 Kuanzia leo hautaniendesha.
Kuanzia leo Hautaniendesha.
Maana Bwana yuko na mimi ili anilinde na kunitetea.
Maana Bwana yuko nami ili anilinde na kunitetea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu twende kitabu cha Isaya 35 pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mwingine moyo wa utoaji ulishaibiwa toka miaka iliyopita. Maana kisa alikuwa anatoa sana, mwisho wa siku akadhulumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana anasema watu hawa ni watu walioibiwa na wala hapana asemaye rudisha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Chochote shetani alichokuibia katika siku ya leo, na kutamkia lazima kirudi katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia lazima kirudi katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia lazima kirudi katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia lazima kirudi katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu walikuwa ni wafanyabiashara. Kuna watu walikuwa wanafanya biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Umeomba mkopo mahali popote, hujapata bado, unataka lakini unatamani kupata mkopo. Afadhali sijaona mikono, sitaki mikopo. Bwana Yesu alitoka nje akaingia mpaka ndani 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 mpaka ndani ya simu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba kuilipa 500 ni shida, ukipata 500 na dagaa. Hallelujah.
Amen.
Pokea neema ya kulipiwa madeni katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kulipiwa madeni katika jina la Yesu.
Amen.
Leo nataka watu wenye imani. Nataka watu Nataka watu Nataka nifute madeni leo.
wenye imani. wenye imani.
Mwaka 2021 tunapoingia, tarehe 1 tutangaze mafanikio. Sio tena kwa madeni futika, tunashuhudia madeni yamefutwa. Waya laka hapa. Unaona mimi nataka mtu ambaye anaamini kwamba yani hizi wiki ni ziki za hatari, deni langu linaenda kufutwa. Kuna watu Jumapili watakuja kushuhudia hapa. Sogea tu hapa mbele. Na mwanangu unadaiwa? Sasa mpaka watoto wanadaiwa. Mama na mbona unadaiwa? Udaiwi? Safi. Kweli. Mangi ya kudai? Kweli eh? Mwasibu udaiwi? Kweli eh? Napenda hiyo. Na we Mungu akakufutia madeni leo. Sogea hivi, nafasi ipo kubwa. Nataka nifute madeni sasa hivi. Tanuka, nafasi ipo kubwa, tanuka, tanuka, tanuka. Kae nafasi ya kutosha, kae nafasi ya kutosha. Yesu akampa mtoto akushikie. Kuna upako wa kufutia madeni hapo unatembea. Na wanaohitaji ada ya kulipia watoto shule, na wewe njoo hapa. Na kuna muujiza unaachiliwa wa fedha sio wa kawaida. Wale ambao wanahitaji kulipia ada ya watoto wao shule, kama upo kwenye Facebook, upo YouTube live now, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Tulia, fumba macho yako. Iko neema inatembea mahali hapa. Iko neema inatembea mahali hapa. Wewe tulia, zama katika roho. Kuna upako ambao sio mimi nauachilia. Mimi naona tu kuna kiganja kinatoka mbinguni kwa kasi. Nyosha mikono yako juu, ishara ya kupokea, alafu zama katika roho, tulia. Tulia. Tulia katika uwepo wa Bwana. Kuna neema inapita hapa. Mwasibu. Kuna neema inatembea. Yes. Lile kongo la madeni now I command for you. Roho ya madeni, roho ya madeni.
Kiambaza kilichozuilia uchumi wako, lile deni ambalo limekuwa kama kikwazo kwako. Power the mighty name of Jesus. Jesus. Shetani achia. Naachilia nguvu ya kulipiwa deni sasa hivi. Hiyo nguvu ya kulipiwa deni. Yes. Rapashokotorobobo-sakata. The mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Nafuta kila madeni yaliyoandikwa. The name of Jesus. Kila madeni yanafutwa. Futika. Touch the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Pokea neema ya kufutiwa deni. Na hiyo hatia inafutwa. Kila uhalali wa mashetani uliotesa maisha yako kwa muda mrefu, sasa hiyo uhalali unaondolewa. Pokea kufutiwa madeni. Pokea kufutiwa madeni. Pokea kufutiwa madeni. Pokea kufutiwa madeni. Sema Bwana Yesu, nimepokea. Nimepokea na ninaamini kuanzia leo nimepokea katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana. Moja kubwa, alafu deni sijajua kwa nini. Njoo nje. Kuna madeni ya ukoo kwa ukoo ambayo yanasababisha mpaka leo hivi vizazi vinateseka. Jesus. Nyosha mikono juu. Tulia, soma rohoni. Maana kuna madeni ya ukoo, Frank. Kuna madeni ya ukoo yanatembea katika familia. Na baina ya koo hadi koo inasababishia matatizo yanatembea katika ukoo. Baraka njoo. Yes. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utukufu wako. Ninaliona lile deni. Naliona lile deni. Naliona lile deni. Thank you Father. Deni la ukoo na ukoo. Deni la bibi yule na bibi yule linasababisha mateso kwa watu wao. Iko neema katika madhabahu. Iko neema katika madhabahu. I break it. Ndio. Madhabahu za bibi zinaangushwa sasa hivi. Madhabahu za bibi ambazo zinapiga kelele katika maisha yenu. Yes. Na vile vitu wanavyovidai vinateketezwa kwa moto. 1, 2, 3, 4. Jesus. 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 I command it for you. Jesus, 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 Jesus. Hilo deni, hilo deni, hilo deni, hilo deni. Sai. Damu ya Yesu ambayo imetushindia. Damu ya Yesu ambayo imetushindia. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse, usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Hilo deni linafutwa. Deni linafutwa. Touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Touch, touch, touch. Kila uhalali wa mashetani.
Bwana Yesu, nafuta ili deni la ukoo na kuanzia leo ukawe hai katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya binti. Nafuta lile deni la ukoo. Lile deni la ukoo. Lile deni la ukoo. Lile deni la ukoo ambalo mashetani wanapiga kelele kila siku hapo leo. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana, tangu miaka ile Mungu ulinipa neema ya kufuta lile jina la bibi. Ulinipa neema ya kufuta lile jina la bibi. Jesus. Jesus. Jesus, mko wanaume tupo hapo. Hakikisha mkono wako uchomoki hapo. Rudisheni mbao nyuma. Rapo popo, mpo wanaume tupo, kamata vizuri. Mwingine akamate mkono huu, mwingine mkono huu. Jesus. Sogeza hapa, sitaki fujo leo. Niko very smart, nimeulamba, sitaki fujo. 1 2. Achie mikono. Mwachie tu mikono yake. Bwana Yesu asante. Wewe bibi sikia. Nyanyua kichwa chako haraka, nataka niongee na wewe saa hii. Sio binafsi. Nyanyua kichwa chako. Nyanyua kichwa. Maana tangu ibada inaanza upo nje. Unasubiri umzuilie binti kupokea. Nyanyua kichwa haraka. Na kanyaga kichwa chako moja. Pili. Simama, mwacheni, simwacheni. Nimekuambia usimame. Sipendi kuzungumza na mapepo, ila simama. Rudi hapa. Kwa nini unafuatilia maisha ya binti? Nipe mic. Kwa nini unafuatilia maisha ya binti? Kwa nini unafuatilia maisha yake? Unataka kuongea? Sinaga maneno mengi. Kwa nini unafuatilia maisha ya binti? Jina lako nililifuta ambalo ulikuwa unapata uhalali. Na sasa hivi binti huyu anaitwa Angel kwa jina ambalo Mungu alimpatia toka mwaka ule. Unataka nini? Unataka nini? Na dakika moja ya mwisho, sina muda wa kupoteza leo. Nikihesabu mshale wa saa, jinsi mapigo ya moyo yanavyoisha, na ndivyo jinsi mapigo ya saa yanavyotembea, na ndivyo mapigo ya moyo wako yatakavyoenda kunyamaza. Unataka nini katika maisha ya binti? Bado sekunde mbili zimeisha, sina muda wa kuongea. Unataka nini? Ongea kwa sababu unataka nini?
Nataka afanye kazi yangu.
Kazi gani?
Nataka awe ana.
Unataka we? Sina muda wa kuchezea. Umeona hii? Hii ni nchi ya Tanzania. Wako watu wanaitumia bendera ya Tanzania kufanya uchawi, ila mimi hii bendera ya Tanzania ni fire. Nimezaliwa Tanzania. Upako wangu upo Tanzania na kufyeka. Ili nipanga katika roho. Rudi hapa. Sipendagi kuzungumza na mapepo. Nina muda mchache. Kazi gani unataka kufanya? Kazi gani? Kazi gani? Unataka kuongea? Unataka kuongea? Power the mighty name of Jesus. Unataka kufanya kazi gani?
Nataka awe mganga.
Unataka awe
Mganga.
mganga wa nini?
Wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji. Lakini jina lako si nilishafuta. Nyinyi mnakaa kwenye kiti kutokana na jina, lakini jina mimi nilifanya nilifuta. Si unalikumbuka?
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya binti. Sipendi kuzungumza na mapepo. Kuanzia leo hatakuwa tena mganga, bali atakuwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Na kila roho ya uganga imefutwa, msiweke nywele ziwe kwenye nani. Kila roho ya uganga imefutwa katika jina la Yesu. Roho ya uganga, tembea! Hiyo madhabahu ya uganga ambayo mliipandikiza ndani ya damu. Sahihi. Hiyo madhabahu ya uganga iliyopandikizwa ndani ya damu. Jesus, Jesus, Jesus. Ndio. Hiyo madhabahu sasa inatembea. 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 Hiyo madhabahu sasa inaachia. Hiyo madhabahu inaachia. Madhabahu inaachia. Madhabahu inaachia. Madhabahu inaachia. Bwana Yesu asante, natetemesha ardhi ya mahali hapa. Natetemesha maana mahali hapa ni fire. Mahali hapa kila anayekanyaga anafunguliwa. Ardhi ya mahali hapa pokea moto. Touch the mighty name of Jesus. Kila mahali ni moto. Kila mahali ni moto. Kila mahali ni moto. Kila mahali ni moto. Kwenye ardhi ni moto. Huo moto unapenya kwenye utosi mpaka unyayo. Unaunguza malango yako yote. Inapenya kwenye damu, inapenya kwenye damu. Na amuru ardhi, na amuru ardhi. Ewe nchi pokea moto. Ewe nchi pokea moto. Ewe nchi pokea moto. Ewe nchi pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Na kuchanganya damu yako na ichanganya na moto. Hiyo madhabahu iliyopo ndani ya damu sasa inateketea, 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 inateketea. Fire! The name of Jesus. You are free from now in the name of Jesus. Be free, be free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea uhuru. Pokea uhuru. Kuanzia saa hii upo huru. Amka mwanangu. Mungu amekushindia. Amka. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Njoo masibu wangu. Hivi kwenu katika wazaliwa wenu nani anayesumbuliwa sana na matatizo ya mgongo mgongo na mbavu? Ah, sio mbavu, mgongo. Ni wewe tu unasumbuliwa na mgongo mgongo. Nyosha mikono juu. Bwana Yesu asante. Leo nafuta maumivu yote ya mgongo katika jina la Yesu. Ewe shetani unayetesa familia hii, unayetesa maisha ya huyu binti, sikia na kuwapisha kwa jina la Yesu. Pia mlelaka, achia mgongo, achia mbavu. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Power the mighty name of Jesus. Ile nguvu itendayo kazi katika madhabahu inapenya ndani ya damu, inapenya ndani ya damu. Na yale majini ambayo nimeyaona, nilikuwa nayaona katika roho yanakumendea mendea, sasa yanateketea katika roho, yanateketea, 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 yanateketea. Power the name of Jesus. Power the name of Jesus. Iko power inatoka madhabahuni, inakausha huo ugonjwa, inaondoa hayo maumivu ya mbavu, hayo maumivu ya kifua, hayo maumivu ya mgongo. Power the mighty name of Jesus. Power the mighty name of Jesus. Bwana Yesu anakuweka huru sasa. Naona mbavu zako zinawekwa sawa. Naona pingili za mgongo zinawekwa sawa. Yesu anafanya uponyaji. Kuna ganzi inatembea kwenye mwili wako sasa, kuna ganzi inatembea. Yes, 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 yes. Receive. Pokea uhuru wako. Kuanzia sasa umepona katika jina la Yesu. Amen. Njoo Yesu. Haraka. Yaani maadui zako wa kwanza ni familia yako. Ni wachawi hatari. Yaani niko hapa naona kabisa sijui mdogo wako si dada yako anafanya hivi. Naona mlangoni kwako anafanya hivi.
Jamaa hawana akili kweli wale. Hawajui kucheza, waje niwafundishe kucheza namna hii. Kinyume nyume, maana yake maisha yao ni nyuma nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Nyosha mikono juu. Ila hasa mimi safari sina huruma. Huu mwezi mimi sipigi mapepo, bali ni kuua. Aliyefariki ni yule ambaye alikuwa na kidonda ndio alifariki, eh? Shemeji yako. Adui yako hastahili kuishi. Sema amina. Adui yako hastahili kuishi kwa sababu akiishi wewe kwako ni mateso. Nyosha mikono juu niachilie power saa hii, kuna upanga unatembea kwenye shingo zao. Bwana Yesu asante kwa ajili ya wale wachawi ambao nao waona saa hii katika jina la Yesu. Wote namaliza shingo zao katika jina la Yesu. Power the name of Jesus. Power the name of Jesus. Jesus. Kila anaochezea maisha yake, ufahamu wake, akili yake, maisha yake, watoto wake, kila kitu kilicho chake, sasa inamaliza maisha yao wao. Kuanzia sasa natangaza vifo juu yao katika jina la Yesu. Amen. Martha njoo. Nakaa hapa na kuona unapanga foleni mwenzangu kliniki. Nimekaa hapa na kuona kabisa unapanga foleni kliniki. Alafu Mungu anataka kukuletea double double. Eka tu nataka niachilie mapacha kwenye tumbo lako. Eka mikono kwenye tumbo lako. Kwa sababu unaona Mungu unaweza ukalia miaka zaidi, lakini siku moja ukija kufurahi, machozi yote uliolia ni mwisho. Bwana Yesu asante kwa ajili ya utukufu wako. Na ewe kiambazo uliyesimama kwenye tumbo, sikia. Neno hili limeshatoka kwenye mbinguni, limefika kwenye kinywa changu na sasa limeachiliwa. Power in the name of Jesus. Natamani yale na mimi nisione tena katika maisha yako. Mungu akakuonekania upya. Sababu nimeona kila muda wewe ni mtu wa machozi tu. Kila muda moyo wako umeinama. Sasa hiyo roho na machozi yako leo ni mwisho. Leo ni mwisho wa kulia. Nataka nifute hiyo roho ambayo inayotesa maisha yako. Hiyo roho inayokandamiza maisha yako. Bwana Yesu asante. Haijalishi ni maukoo, haijalishi ni majirani, haijalishi ni nani aliyofunga maisha ya huyu binti. Leo namfungua kwa jina la Yesu. Power in the name of Jesus. Nakata kila kamba za mauti, kamba za magonjwa yote, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya ngozi. Power in the name of Jesus. Jesus. Bwana Yesu, moyo wake ukawe huru saa hii. Maisha yake ukayahurumie Mungu. Kulia alikolia na kuteseka inatosha. Kulia alikolia inatosha, inatosha Bwana. Maana Mungu ananionyesha jua kali na yeye akitembea katikati hilo jua kali. Maana yake wakati mgumu sana alionao. Bwana Yesu namtoa katika wakati mgumu aliokuwa nao. Namtoa katika wakati mgumu aliokuwa nao. Katika wakati wa jua kali linalomwakia katika utosi wake. Namtoa katika maswali ambayo hajui kesho yake inakuwaje, hajui mwisho wake, hajui hatima yake. Lakini leo natengeneza hatima njema. Receive! Bwana Yesu anatengeneza hatima yako sasa. Bwana Yesu anatengeneza hatima yako sasa. Mungu anatengeneza hatima yako. Mungu anatengeneza hatima yako. Mungu anatengeneza hatima yako. Naona Bwana anatengeneza hatima yako. Bwana Yesu anatengeneza hatima yako. Bwana Yesu anatengeneza hatima yako. Bwana Yesu anatengeneza hatima yako. Sante Mungu. Sante Mungu. Sante Mungu. Sante Mungu. Na kila aliyewahi kujeruhi moyo wake, hayo majeraha sasa hii kwenye moyo nayafuta.
Hayo maumivu na majeraha kwenye moyo, futika. Futika majeraha yote ya maumivu. Futika. Touch the name of Jesus. Touch the name of Jesus. Ndio. Ndio, Bwana Yesu asante. Mkono wako sasa ukafinyanga moyo wake. Achilia moyo kusamehe wale wote ambao Bwana wanamkosea. Wale wote wanaomdharau Bwana, achilia moyo wako kusamehe. Achilia moyo wako kusamehe Bwana. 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 Achilia fedha ya kodi Bwana. Achilia fedha ya kula Bwana. Mtoe katika janga ambalo alikuwa nalo, msongo mkubwa wa mawazo aliokuwa nao katika nyakati hizi, katika wiki hizi. Bwana Yesu, ninaomba ukamwepushe na haya mambo yaliyoko mbele yake. Na huu ukuta mzito Bwana Yesu anahitaji fedha za kutosha za kuweza kukidhi mahitaji yake kwa sasa. Kwani aelewe aingie wapi atoke wapi, kwa sababu kipato chake hakistahili kupata kulipa hayo aliyokuwa nayo, kuifanya hayo aliyokuwa nayo. Bwana Yesu, leo nasimama kama nabii wako katika hii madhabahu, natangaza kuanzia leo binti huyu akafanikiwe sana. Kuanzia leo binti huyu akafanikiwe sana. Natangaza kuanzia sasa hii, nenda akafanikiwe. Yes. Naachilia tabasamu mpya. Naachilia tabasamu mpya katika maisha yako. Nasikia sauti inaniambia Mungu amekufuta machozi.
Unatazama HVT Channel.